Sasa humu ndani kuna watu wawili, kuna yule bubu ambaye naye amekuja kwa ajili ya kumtafuta mtoto wake, pia kuna yule mume wa mwandishi wa habari naye amekuja kwa ajili ya kumtafuta au kupata taarifa juu ya mke wake yuko wapi. Sasa hapa zikawa zinapigwa huku. Kwa upande mmoja tunamwona yule mume wa mwandishi wa habari akiwa anachukua baadhi ya data katika kompyuta, lakini wakati huo naye akavamiwa na shida ikaendelea. Sasa ikafikia hatua wakakutana wenyewe kwa wenyewe, yule bubu pamoja na yule mume wa mwandishi wa habari, na wakawa hawajuani. Ndipo kikaanza kipigo, wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Wote walikuwa na lengo moja, lakini sasa hawajuani yupi ni yupi, nani ni jambazi. Lakini baada ya hapo, yule mume wa mwandishi wa habari akaona picha, akamstopisha yule bubu, akamwambia, bwana, hebu kwanza subiria, wewe si unamtafuta huyu? Mimi sio miongoni mwa watu, na mimi mwenyewe nipo humu ndani namtafuta mtu. Sasa cha msingi, hebu tushirikiane ili tuweze kuwatafuta watu zetu. Kama wewe unamtafuta mtoto sawa, na mimi namtafuta mke wangu sawa. Lakini baada ya yote, taarifa waliokuja kuipata ni kwamba kumbe hao watoto hawapo hapo kasino. Ndipo wakaelekezwa waende sehemu fulani ambapo kuna kiwanda cha kutengeneza mabarafu, huko ndipo wanapoweza kuwapata watoto wao. Sasa wakafunga safari kuelekea huko huko katika huko kiwanda. Sasa walivyoingia tu ndani, hali ya kule ndani ilikuwa inatisha. Watu wamegandishwa katika mabarafu, wameshafariki na wamegandishwa. Sasa walipoingia kule ndani, ndipo kakutana na ule bonge ambaye alikutana naye huko siku za nyuma katika gari walipokuja kumteka ule mtoto. Sasa akakutana naye live. Sasa baada ya kukutana hapo, ndipo shughuli ikaanza kuwa pevu. Bonge ikabidi apambane na hao watu wawili, ila kwa msuli aliokuwa nao Bonge, hawa watu wawili walikuwa hawamwezi. Alikuwa ni mtu mmoja kimbabe kweli kweli. Sasa je, wataweza kutimiza azma yao? Na kikwazo kikubwa ndo hicho. Bonge akawa anaendelea kutoa dozi juu ya watu hao, lakini mpambano ulizidi kuwa mkali zaidi kwa sababu walikuwa wakimchangia. Hatimaye Bonge anaenda kudondokewa na vipisi vya mabarafu ambayo alikuwa wamegandishwa katika godown hilo, lakini bado Bonge alikupo anasimama tena na kuwafata kwamba haijaisha mpaka iishe. Akaendelea kupambana nao mpaka hatima ya kile anachokitaka kiwezekane. Bwana, mpambano ulizidi kuwa mgumu zaidi, na hata hao watu wawili walikuwa hawaamini kwamba inawezekanaje mtu kama huyu anakuwa na uwezo kama huu na kufikia hatua mpaka anatuzidi. Lakini kwamba kumbuka, lengo kubwa hapa lilikuwa ni kutafuta watoto, lakini mwisho wa siku anaona nguo ya mwanawe, na kipindi anazubaa kuangalia nguo ya mwanawe ndipo anapigwa chuma na Bonge kufikia hatua mpaka kuzidiwa. Lakini kumbuka wako wawili, kipindi unapodili na huyu mwingine yupo nyuma, ghafla anakuja kuvamiwa na mwingine nyuma. Bwana, huu mpambano ulikuwa ni mgumu, lakini hatimaye mwisho wa siku anapigwa nyundo ya kichwa, na hii inamfanya anapata kizunguzungu na kudondoka chini, na hapo ndipo alipoweza kushambuliwa. Lakini kipindi anafanya hivyo, rafiki yake akaja akamwambia, bwana, mwache, usiue. Sasa kumbuka hichi anachokifanya kutommaliza inakuwa ni kosa kubwa zaidi, kwa sababu baadaye itakuja kwa kosa. Sasa huku bosi wa ile godown anakuwa anataka kukimbia, ndipo jamaa ambaye mwenye biashara hizi anakuja hapa na kumwambia ehe, kwa nini unakimbia? Lakini wakati huo huo hawa jamaa wawili ambaye bubu na huyu jamaa mwenzake wanakuja katika hili godown lingine kwa lengo la kuja kuwaokoa hawa watoto. Kumbuka watoto wapo ndani na mtoto yule bubu alikuwa anafanya majaribio ya kutaka kukata, ndipo alipovamiwa na kuambiwa unafanya nini hapa? Lakini kumbuka alishika kile kitu ambacho kenye ncha kali akamchana nacho huyu jamaa, akawaambia watu wenzake, haya tuondokeni, tuondokeni tujikomboe, kwa sababu huyu tayari tushamuini, tuondokeni tujikomboe. Sasa wasichokijua, kama unavyojua watoto wanapokimbia ndipo sehemu ambapo hawa jamaa wapo wengi. Ghafla wakatokea mbele yao na kuambia haya, mnakwenda wapi? Upande wa pili tunamwona boss ambaye ni mtoto anakuja kwa mkwewe hapa na kuanza kumfokea, inakuwaje? Alipomwonyesha kidole yule mtoto akaamua akate kile kidole na meno yake kisha akiweka mezani. Kumbuka huyu ni babake mkwe, lakini jinsi alivyopagawa akawa hana hofu jinsi ya kufanya chochote, kwa sababu alikuwa ameiteka serikali yote, ana uwezo wa kufanya chochote pasi na kusumbuliwa. Leo anaamua kumuua babake mkwe live pasi na kujali. Na babake alipoamua kuingilia swala lile kwamba aache kufanya vile, hakuangalia ni nani, naye akampiga na akaamua kumuua pasi na kuogopa chochote. Wakati huo walikuja polisi na watu wengine, lakini wala hakujali, yeye alichoamua ni kuua. Lakini mwisho wa siku anakuja kumuua na mkewe, tena mkewe huyo akiwa na mimba, pasi na kujua. Alijua ni miongoni mwa watu ambao wanataka kumvamia na akamchoma kisu, lakini kumbe aliyemuua hapa sasa hivi ni nani? Ni mke wake. Ilimuuma, lakini sasa itakuwaje? Mwisho wa siku mwanamke anapoteza maisha, anaamua kujutia kwa hicho alichokifanya, lakini kumbuka ndani alishaua watu wote kuanzia baba, mama.